Unampa kazi nyingi au humpeleki skuli au mtoto yule unampiga vipigo ambavyo sio vya kawaida, mtoto yule unakuwa unamwathiri, yani hata ile makuzi yake yanakuwa sio mazuri, anaumia kiakili, kimwili. Saa nyingine unaweza kumpa majeraha. Tunasikia kesi nyingi watoto wanatiwa maji ya moto, sio wanapigwa mpaka watoto wengine wanafariki. Kuna miongozo ya kimataifa, lakini sio kwamba labda tunawafundisha malezi kwamba tuachane na yale malezi yetu ya asili. Isipokuwa tu tufuate zile taratibu na kuona kwamba tunatoa huduma bora na malezi stahiki kwa watoto wetu.
Elimu kwa jamii ni jambo la kutiliwa mkazo. Ewe mwananchi, kuwa muwazi ili kufichua vitendo mbalimbali vinavyopelekea kumdhalilisha mtoto na kukosa malezi bora.